Dereva ni mlevi na ataingia kwa mtaro, na ikiingia kwa mtaro itawamaliza. In addition, jambo nataka kuambia Mr. President William Samoei Ruto, in four ways yenye unafaa utoke kwa hii serikali, either kichwa iruke, hatuna ushahidi. Jambo la pili, uresign, uimpeachiwe, ukufe. My friend, resign kabla uimpeachiwe, la sivyo hatujui jambo itakuja. Jambo lingine nataka kuongea, it is of a great shock and I need to understand how diplomats are chosen to join president in his international tours. Eti mtu kama Sakaja ni mtu wa kuenda in one of the most organized cities in this world, London. Ati anaenda kusoma jinsi railway ina operate huko. It is a great shock. Sakaja anaambiwa ati atakuja kuleta hivyo. Mtu ameshindwa kufagia Nairobi, ataweza kuleta railway huku Nairobi kweli? Surely. Council of Governors, before mtume mtu, angalieni performance yake. Juu Sakaja ikiwa ni yeye anaambiwa aende, ati ajue venye ataendeleza Nairobi na kutoa tu uchafu hapa, imemshinda. Kuweka railway na kuimanage atawezana huku? Mambo ya NGCDF, as an incoming member of parliament, nashindwa, why do you have to pay a government to pay a government? You pay a government to pay government. Kinangop saizi naambiwa itapewa 300 million. The Kinangop that I'm vying. The current MP 200 million ameshindwa kuiaccount. 300 million, si huyo mtu atachizi? Surely. Mimi nashangaa William Samoei Ruto na hii mtu ya hii mtoto wako hapa kwa bunge hapa. Hizi sheria zinatengenezwa utapitisha kwa njia gani? Ati unaambiwa 300 million ni ya bursary. Na kuna Ministry of Education. Sio Ministry of Education ipatiwe hiyo pesa yote. Imanage education, education ikuwe ni free. I still don't see any reason munapewa pesa ya bursary na kuna ministry. Munapea government to pay a government. Your Excellency, jambo lingine as I conclude, hii nchi mahali tunaelekea ni either tukubali ni one term ama ni half term. I resign ama ikuwe one term. Juu Kasongo mahali anatupeleka anaongozwa na wale vigogo wa kutoka Netherlands na huko kwingine. Mambo ambayo anafanya hata yeye amewekwa kwa mfuko. Ikiwa Kenya tumesikia hapa tuna resources za kutosha, lakini watu wetu kama Wanja Nyarari anaenda ku mine gold Ghana, na hapa Kenya gold zimejaa, anapeleka taxation ambayo ingetumika Kenya kwingine. Na William Samoei Ruto anasema anainua ile kitu. William Samoei Ruto unainua ni mashida, unaongezea mashida kwa hii nchi na unafaa utoke. Na nikimalizia, Bwana Spika, sisi kama wanabunge tuamue jambo moja, Sabasaba inakuja, na Sabasaba ikifika, nataka tukitokea tuseme Kenya ni moja, na sisi sote tunajua Kenya ni moja. Jambo ambalo tunataka ni maendeleo bila ubaguzi, maendeleo bila ubaguzi. Juu hapa nchini Kenya tumeona kuna watu ambao wana wadhifa wa kununua suti ya 40,000, hata wengine 400,000, kiatu ya half a million, na kuna watu ambao hawana chakula. Tunataka wa parliamentarians watupange na hata wao wasituuzie uoga. Mungu awabariki, one term iendelee. Asanti sana.
Thank you very much. Bunge power.